Uwezo mkubwa ulioko ndani yako ujitokeze na udhihirike katika maisha ya kwako. Hautabakia mtu yule wa kusengenywa, wa kunenewa, hautabakia pale kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtu wa madeni, mtu wa mashaka, hapana. Mimi miaka 15 iliyopita nikiwa mchungaji wa Kariakoo, dada mmoja wenye miaka 45, nisikilize sawa sawa, alifika ofisini kwangu baada ya kuachishwa kazi. Alipata redundancy na alitamani yeye mwenyewe, wakati mashirika yanabinafsishwa wakati ule wa Mkapa, akaomba mwenyewe kuacha kazi ili aweze kuja kutumika kama mfanyabiashara na mjasiriamali. Na akaachishwa kazi vizuri, akalipwa mafao yake, akaenda akafanya biashara, lakini haikwenda kama alivyotazamia. Kwa hiyo akawa amekata tamaa kabisa. Akafika mahali amekata tamaa ya kufika mahali pa kujiua. Sasa nikiwa mchungaji wa Kariakoo, akaja ofisini kwangu. Ananiambia, mchungaji, mimi nimekata tamaa kabisa. Nikazungumza naye, akaniambia that time alikuwa na degree moja. Nikaangalia degree yake, amefaulu kwa GPA za juu sana. Na nikamwambia, dada, umekuja kwenye pastoral care and counseling, ushauri na utunzaji kichungaji, nashuhudiwa ndani yangu, uende ukasome. Akaniambia, how? Sina hela kabisa. Wakati ule ada ilikuwa ni kama 600,000 hivi ya nusu semester. Akaniambia, hapa nilipo nina shilingi 400,000 ndio hela iliyobakia kwenye akaunti yangu. Sasa naweza kwenda kusoma degree ambayo unaniambia nikasome masters miaka miwili, ni masters ambayo itanigharimu almost karibu milioni 15. Nawezaje na mimi na shilingi 400,000 tu? Nikamwambia, piga magoti nikuombee. Swala ni kuanza. Una uwezo mzuri, una uwezo mzuri wa kielimu, alafu unajilazaje mpaka unataka kufa? Nikamwambia hapana, chukua hii, tafuta form, fanya application, mimi nitakuongezea 200,000, hizo 600,000 za mwanzo uende ukalipe, alafu uingie chuo. Baada ya hapo God will provide himself. Mungu atafanya mwenyewe. Akaniambia sawa. Kwa hiyo akaenda akaanza chuo. Alipoanza chuo mwaka wa kwanza, semester ya kwanza, muujiza ukamjia kule chuoni akiwa anafanya masters. Unajua ni kitu gani kilitokea? Profesa mmoja alikuwa amemzidi kwa miaka 10, alikuwa na miaka 55 na ni Mghana, amesoma na alikuja hapa university. Yeye ni mkazi wa Marekani kule California. Amekuja kwenye hiyo university kama exchanging program kwa miezi 6. Miezi 6 tu, ambayo ndio ile binti amelipia, ndio hiyo hiyo wakakutana hapo sasa. Ana miaka 45, hajawahi kuolewa huyu binti, hajawahi kuchumbiwa, amekata tamaa, hajawahi kuambiwa I love you. Kumbe hizi I love you nazo zina maana eti jamani. Kwa ghafla anakutana na yule profesa chuoni. Yule profesa akampenda, wakaanza uchumba. Mara wamechumbiana, mara wamevalishana pete. Sasa ni profesa ametoka chuo kikuu huko California, amekuja kwa program maalum hapa, ana maproject kibao. Eti unaonaje swala la ada? Ni la kuuliza tena habari ya ada hapa. Sleeping giant, kujilaza. Akarudi akaniambia, mchungaji, nimepata mchumba, nimepata mume, nimepata na hela. Nikamwambia na bado hayo uliona madogo, utaona makubwa kuliko hayo. Na baadaye kidogo wakaja wakaondoka, wakafunga ndoa, akatafuta kule, akamaliza program yake ya masters, akafanya na PhD. Wote ni maprofesa wako California, ni miongoni mwa marafiki zangu wa maana walioko Marekani leo. Oh my God, oh my God, oh my God. Ungenisaidia kumpigia Jehova vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Kwa nini? Sleeping giant. Watu ambao wanalalia uwezo mkubwa walionao. Kama asingekwenda kusoma, na kumbe ndani yake alikuwa na uwezo pia wa elimu. Kwa hiyo kusoma kulimsababisha akakutana na muujiza wake.